Karibu sana mtazamaji wetu, ni katika mwendelezo wa matukio ambayo tumekuwa tukiyafuatilia. Nipo katika shehia ya Kianga katika zoni ya Mpakani ambako kuna tukio la moto ambalo limearifiwa. Tukio hilo la tarehe 12 mwezi wa 12 2023 ambapo Bi Safia anadaiwa kuchoma moto katika nyumba ya Sichana Juma Haji, mama wa watoto wawili, ambaye nyumba yake ama anapoishi ndipo haswa palipochomwa moto kufuatia na mvutano uliokuwepo. Maelezo yanaeleza kwamba Bi Safia awali alikuwa mke miaka miwili iliyopita wa huyu bwana ambaye anaishi na Bi Sichana. Lakini sio hayo tu, mbali na kutalikiana, hiki ndio kitu ambacho kimetokea. Tumekuja hadi hapa tukiwa tuna lengo la kukutana na Bi Sichana, lakini pia tuweze kuzungumza na Bi Subira ili tuweze kuona undani wa tukio hili. Karibu sana. Mimi naitwa Masud Maganga.
Tukio ndo kama mnavyoliona lilivyotokezea. Alikuja mwenzangu kwa sababu kiufupi alikuwa ni mume, ni mke wa mume wangu mimi, walioachana kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo alipokuja hapa, alikuja mwanzo kiustaarabu tu, na mimi nilikuwa simfahamu. Aliponielezea yeye ndo nikamjua. Alipokuja hapa akaniuliza hali vizuri, tukasalimiana, akatoka, akarudi tena. Aliporudi tena alipoanza hizo fujo. Aliniambia na shida ya mume wangu, mimi nikatoka nikamuitia, lakini nataka kumuitia tukaingia zetu ndani moja kwa moja. Kwa hiyo hali hiyo ilikuwa mimi sikupenda kuingia ndani yeye. Tukaanza sasa tofauti. Tukaanza kutafutana, tukatafutana yule ile mradi nimtoe nje ili nibaki na amani, lakini hakusikia. Ndo alipoanza sasa kuvunja vitu ndani. Kudwa patuana akaanza kunivunjia dressing, kavunja kavunja, limu wangu anamkamata. Sasa mimi nilipoona zogo lishakuwa jingi, ndani lishakuwa tena tafrani, ndo nikatoka nikaenda kwa sheha. Baadaye nikakutana na naibu wa sheha kumuelezea lile tatizo. Nashukuru alinipa ushirikiano, lakini tunafika pale napigiwa simu kwa nyumba ishawashwa moto, nitafute wazimaji. Sijamaliza kutafuta kuzima simu, tukasikia fire zinapita. Ndo tukatoka na naibu wa sheha tukaja zetu nyumbani. Kufika hapa tunakuta watu washazima na hali kama mlivyoiona. Kwa hiyo sijafanikiwa kutoka na chochote isipokuwa naishi na mwenzangu, ndo natumia vitu vyake na ndo navaa nguo zake. Nilipokea kwa huzuni kwa sababu haiwezekani kuwa yeye kashaondoka kuingia mimi kwa muda wa miaka 2 mwanamume hayupo naye. Alivyofanya sio vizuri, sikulipokea vizuri tukio hili kwa sababu lilinisikitisha na lilinihuzunisha. Yeye alikuwa kama anakuja alikuwa aje kustaarabu kama ni baba watoto wake. Lakini hakujia kuwa ni baba watoto, alijia kwa mengine. Alisema kuwa hii nyumba ni yake yeye, kaandikiwa. Lakini tulipomuuliza mama akaniambia mimi sikumwandikia, nyumba ni yangu mwenyewe. Mnajua wenzetu wa Bongo, ukikaa na mwanamume miaka 2 unaambiwa nyumba yako. Lakini kwa sasa Zanzibar sherehe hiyo haipo. Unapoachwa unaondoka. Gharama yake inaweza kufika mpaka milioni 6, pana milioni 6, maana vitu vyote kifupi ndani sina hata chochote. Chochote sina, milioni 6 mpaka 7 inafika. Pale utengenezaji wa huko hicho chumba, kwa vile gharama za vitu vyangu tu, kwa sababu nilikuwa hata na pesa taslim zimo ndani pia zimechoma. Kitanda, kabati, dressing, kulikuwa kuna TV 2, kuna mafeni, kuna blender, kuna nguo. Yaani maana mna vitu vyote. Kila kitu. Kila kitu unachojua naishi mtu ndani na vyote nilikuwa ninavyo. Cha kuwashauri jamii, tusichukulie hatua mikononi mwetu. Tuangalie na maisha. Tukubaliane na matokeo yote, kwa sababu kuolewa na kuachwa ni hali ya kawaida. Wito wangu kwa serikali, hili suala lichukuliwe hatua, kwa sababu kama mimi nina familia na nina watoto wanasoma. Na hapa saizi siku wangu kuna watu tu wamewastiri. Siwezi kukaa kwa sababu sina pa kukaa. Kwa serikali kama serikali, hili swala lichukuliwe hatua kiharaka sana.
Mimi ni Subira Hussein Ali, mjumbe wa sheha wa Kianga, zoni ya Mpakani, Mpakani Mwembe Mswala. Ujumbe nilivyopokea mie ilikuwa zoni majira kama saa hizi. Huyu dada alifika kwangu, alipofika kwangu akanielezea kama kwangu kuna mtu alikuwa kaolewa na mume wangu lakini kashaachwa miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo kaja sasa hivi kafika kaongea vizuri, alipokwisha ana shida mume wangu, mimi naenda kumuita mume wangu na ikaingia ndani, kaanza kuvunja vitu, kapigana na mume wangu, anasema atatia moto. Kwa hiyo nimekuja kwako wewe kiongozi, twende ukanisaidie. Hatujaondoka pale nyumbani tunasikia fire.
Akanambia faya hiyo kishatia moto kwangu. Tukatoka mbio tukaja zetu, nikamwambia mimi siwezi mbio kwa sababu sijachangamka vizuri, nilikuwa naumwa. Tulipokuja tunakuta watu tele na moto ushazimwa na gari la faya lishafika. Mimi nilipokea kwa masikitiko sana tu, kwa sababu hali nilivyokuja niliona hali ndo kama hiyo, hamna kilichotoka hata kimoja, mpaka vijiko ndo vile pale vimeganda na beseni. Yeye angekuja kama mwanamke, angekuja alichonacho rohoni mwake akazungumza kistaarabu, wangeelewana wakati alikaribishwa kistaarabu, lakini hakufanya ustaarabu. Na mambo yale siku hizi hayapo, ya kupigana wala ya kuchoma vitu wala ya kutafutana kutiana hasara, kwa sababu hali kama hii. Yeye sasa hivi atakuwa yuko ndani au kama katoka, lakini inabidi kesi anayo. Sasa kwa kweli si kitendo kizuri alichokifanya, ni kitendo kibaya sana tu. Wito wangu, natoa wito kwa wanawake wenzangu na kwa binadamu wenzangu, awe mwanamke awe mwanamume, jambo likishatokea kama mmeachana, mwachane kwa usalama, isiwe tena pana chuki binafsi. Kama kaolewa mwenzio, inabidi umuheshimu, na we kama umeachwa, riski ishakwisha, usubiri upande mwingine itatokezea. Wito wangu na waasa wanawake wenzangu tuwe wastahamilivu, kwa sababu ndoa za ukewenza tunazo. Na mwaka 30 na mke mwenzangu nimemkuta na ninamheshimu kama nimemkuta, na mimi ananiheshimu kama nimeolewa. Kwa hiyo heshima iweko pande zote mbili, tuheshimiane.
Tumeweza kusikia maelezo yake Bi Sichana kuhusiana na hali ilivyokuwa, lakini kana kwamba haitoshi, tumeweza kuzungumza pia na mjumbe wa sheha katika zoni hii ya mpakani Bi Subira Hussein Ali, naye ameweza kutoa ya kwake. Lakini pia katika mwendelezo tunatarajia kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi kuweza kusikia hatua gani hasa jeshi la polisi linaendelea nazo ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Lakini pia tutaweza kutafuta uwezekano wa kuzungumza na huyu mtuhumiwa endapo itawezekana. Tutaweza kuzungumza tuweze kusikia kwa upande wake. Hatukuweza kufanya mazungumzo na baba mwenye nyumba kwa sababu hayupo hivi sasa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare.